Sasa wakati niko kwenye mizunguko,
Eh,
nikaja nikakutana na binti. Yule binti ambaye nilifanya naye mapenzi mara ya mwisho, ambaye ni wa pale mtaani.
ndio.
Nikakutana naye mjini. Akaniangalia kwa jicho kali sana, yani lile jicho, aliniangalia kwa jicho baya.
Okay.
Jicho baya sana. Kuna huyu binti vipi? Mbona akaniangalia kwa jicho baya? Tulivyopishana, nilivyofika nilikokuwa naenda, nikawa nimempigia simu. Akapokea. Nikamwambia vipi, mbona kama vile umenikasirikia, yani kama vile kuna kitu nimekufanyia sio kizuri. Yule binti akanambia, kiukweli baada tu ya kulala na wewe, mimi kwa bwana wangu nimeonekana sina ladha tena.
Okay.
Yaani nimeonekana sina ladha kwa bwana wangu tena.
Mm.
Na mpaka sasa hivi hivi ninavyokuambia, bwana wangu amenikataa, hataki tena kufunga ndoa na mimi. Swala la ndoa limekufa. Umeona?
Mm.
Nikamwambia kwani wewe mlikuwa mna miadi ya kufunga ndoa? Akaniambia ndio. Tulikuwa tuna miadi ya kufunga ndoa. Lakini nashangaa nimetembea tu na wewe, nimelala na wewe tu. Bwana wangu amekasirika kabisa, hataki hata kunisikia. Nikaona haya maisha sio mazuri. Sasa ule ubinadamu ukawa unaniingia, unajua ubinadamu wa kibinadamu
Mm.
muda asilimia kubwa imetawaliwa na huruma. Huruma pamoja na zile haya.
Mm.
Sasa mimi nilivyokuwa akiongea vile nikawa naona haya. Nikawa naona mimi ndo sababu. Na ninajua kabisa sababu.
Sawa.
Nikawa namuonea aibu. Binti anaongea pale namuonea aibu. Nikamwambia basi cha kufanya mimi ndo inabidi nikuoe. Yule binti akasema huwezi kunioa.
Okay.
Mimi siwezi kuolewa na wewe. Nikaona huu mtihani huu.
Ehe. Eh.
Huu ni mtihani. Hapa cha kufanya inabidi nije niongee na wale wazee vizuri. Basi. Kati niko pale nimekaa, nimepigwa butwa. Nimetoka pale nikarudi nyumbani.
Rekodi.
Rudi nyumbani, nimekaa nawaza, nawaza, nawaza matukio yote ambayo nimeyafanya. Matukio yote ambayo nimeyafanya nikawa nayafikiria. Sasa nikawa nimepata wazo. Nikawa nimepata wazo. Hapa cha kufanya inabidi yule mzee akija nimwambie, kwa sababu haya maisha na yenyewe sio mazuri. Hii mission iliyonipa na yenyewe inakuwa ina ugumu wake. Sasa kwenye vile vitendo ambavyo nilikuwa nikivifanya vya kulala na wanawake kuharibia maisha yao, sikuwa na ile roho ambayo haina uoga. Yaani nilikuwa na ile roho yenye uoga, roho ya kibinadamu ile na huruma.
Eh.
Ya, mtu akija akiniletea malalamiko au nikisikia mwanamke analalamika sehemu nimelala naye kafanya labda wameachana na bwana yake, mimi naingiwa na ile huruma. Umeona eh?
Eh, eh, eh.
Sasa wakati huo nakaa nafikiria, haya maisha kila siku yamekuwa ni magumu. Kila siku kuna mambo mapya. Kila siku linazuka jambo jipya. Mke wangu kanikimbia, nimempa talaka. Nikaishi mwenyewe kwa sababu ya pesa. Tamaa hizo hizo nikatoa kafara mama sababu ya pesa. Pesa zenyewe nilizo nazo ni pesa za kawaida, sio kama ni pesa nyingi. Halafu bado hawa watu wananitumikisha, ina maana kwamba mimi kufika pale wao kuna kitu ambacho walikuwa wanataka wakikamilishe kupitia mimi, na ndio maana mizunguko ilikuwa ni mingi. Basi siku moja nikawa nimekutana na binti mwingine bwana. Nikawa nimemtongoza yule binti. Tongoza akawa amekubali. Hakuna binti alikuwa anakataa mwanzoni nikimtongoza.
Tongoza binti akawa amenikubalia. Nikaa nimechukua chumba guest, nikaingia naye guest. Tukawa tumeenda kucheza mechi. Tukafanya pale ya kwetu. Tulipomaliza nikaa nimetoka mimi. Muda nimetoka nje pale kwenye ile fence ya ile guest. Nimesimama sasa nasubiria bodaboda. Pale pale alikuja mzee. Kanitokea mzee akaniambia, kijana, mimi nimeagizwa hapa kuja kukuletea taarifa. Shughuli unayoifanya unaifanya vizuri sana. Endelea hivyo hivyo. Mwisho wa siku watakuja wakubadilishie, watakulegezea maagano. Yule mzee akawa ameondoka. Alipoondoka yule mzee, mimi nikawa nimetoka nimeenda moja kwa moja mpaka nyumbani. Fika nyumbani, nikaa nimekaa nimepumzika pale na tafakari. Sasa ni lini nitalegezewa hayo maagano? Sasa hivi nabadilisha watoto wa kike, watoto wa watu. Nikitembea na mke wa mtu anachika kwenye ndoa yake. Mwanamke anakuwa hana ladha tena. Sehemu za siri, sehemu zake za siri, yani anakuwa ni wa baridi baridi. Yani anakuwa wa baridi, anakosa ladha ile. Yani mimi nikipita pale na maana kwamba naharibu mfumo mzima wa sehemu zake za siri, namharibia. Kwa anakuwa hana ladha tena. Nikawa nafikiria hii mitihani itakuja kuisha lini? Basi sasa siku moja nikawa nimetoka, nikawa nimeenda mitaa fulani ambayo nilikuwa napenda kukaa. Huwezi amini, nilikuta wale mabinti ambao nilitembea nao, wale mabinti wale ambao walikuwa hawajaolewa. Yaani mabinti wamevaa nguo za ajabu, yani nguo za nusu utupu, wamejipanga foleni, wanajiuza. Sehemu moja inaitwa Bakurutu, iko pale Shinyanga, wanajiuza wale mabinti. Sasa nilivyopita pale, wale mabinti wakaanza kuniita wote kwa pamoja, wakaanza kuniita. Sasa walivyoanza kuniita wao wenyewe tena wakaanza kushangaa na wakaanza kujiuliza, kwani nyinyi mnamfahamu huyo mkaka? Wakawa wanaambizana. Sasa pale mimi niko nimesimama pembeni na wasikiliza. Wanashangaana sasa wao wamenijuaje wote? Kumbe wote tayari mimi nishawapitia, nishawaharibia maisha yao wote. Akili zao zimewatuma tu kuwa makahaba, kujiuza. Basi. Nikawa nimeendelea na misheni yangu. Nimeharibu maisha ya wanawake wengi sana.
Okay.
Ndoa za watu wengi sana zimevunjika kwa sababu yangu mimi.
Mm.
Basi. Sasa wakati niko pale nikaa nimepigiwa simu.
Mm. Mhm.
Yule jamaa Msoma kaka nipigia simu, akaniambia bana, huku kuna ng'ombe nimezikusanya kusanya zipo, lakini baadhi unaweza ukazijia kwa ajili ya kupeleka sokoni.
Mm. Okay.
Kesho yake asubuhi palipokucha, mimi nikaa nimeamkia stendi kwa sababu pale siishi na familia, niko mwenyewe tu.
Mm.
Fika stendi nikapanda gari nikaenda Msoma. Nimefika Msoma,
Mm.
yule bwana akawa amenipokea, kaenda akanionyesha ng'ombe kwenye zizi. Tukawa tumechukua wale ng'ombe, tukachagua ng'ombe idadi ambayo alikuwa ameniambia, tukawapakia kwenye gari.
Mm. Ndio.
Tukawapakia kwenye gari, safari moja kwa moja mpaka Dar.
Okay.
Sasa tulipofika pale Dar kwenye mnada wa ng'ombe,
Mm.
muda mimi nimesimama pale kwenye ile gari naangazangaza macho kumuona yule dalali wangu sasa ambaye huwa anakuja kuchukua ng'ombe.
Eh. Okay.
Wakaja vijana wawili.
Mm. Mhm.
Wale vijana wanafanana fanana.
Sawa.
Wanafanana fanana, alafu yani mpaka urefu wanalingana lingana.
Ah, sawa.
Wale vijana wamefika pale wakanisalimia. Mimi nikaa nimeitikia salamu yao vizuri tu.
Mhm.
Wakaniambia sisi tunahitaji ng'ombe, na hao ng'ombe wako tumewapenda, tunawahitaji. Sasa mimi nikiwaangalia ni vijana, wanaonekana ni wageni kabisa kwenye biashara.
Mhm. Mm.
Sasa hawa vijana Wana hela kweli ya kunilipa mimi kuwapatia hii mifugo?
Mhm.
Wale vijana akaniambia, mzee, usijifikirie sana.
Mm.
Sisi tulikuwa tunaomba tufanye biashara na wewe, wala hata usitukwepe. Sisi ni wageni kwenye hii biashara, kwa hiyo tulikuwa tunaomba ukaribu wako.
Ndio.
Sasa mimi nilivyoona nikaona ni vijana, sio mbaya, acha niwasikilize.
Mm.
Basi tukawa tumeenda mezani, tukawa tumepiga hesabu zile ng'ombe, tumezihesabu ng'ombe, tukawa tumekwenda mezani kwa ajili ya
Mm.
kufanya malipo sasa. Wale vijana huwezi amini, walitoa hela wakanilipa vizuri kabisa, ni bila shida.
Sawa. Aha.
Mpaka nilishangaa, vijana umri wao ni kufanya biashara kama hii kweli?
Mm.
Mimi nikaa nimepuuza. Nikaa nimeondoka, nimerudi mpaka guest pale napofikiaga kulala sasa.
Okay.
Kati niko chumbani pale sasa.
Mm.
Nimeingia kulala usiku huo.
Usiku.
Kati nimelala,
Sawa. Mm.
nikasikia mtu anagonga mlango.
Okay.
Nikiangalia mida mtu anagonga mlango ni mida kama ya saa 7 usiku. Huyu anayegonga mlango ni mhudumu au ni nani na anataka nini?
Ndio. Mhm.
Basi mlango uko unagongwa, yani mtu anagonga ni kwa fujo, sio polepole.
Ah.
Yani anagonga kwa fujo.
Ile ambayo yani kama umelala lazima usitoke. Huwezi kulala kupata usingizi.
Yani ni kero yani. Nikatoka nikafungua mlango.
Mhm.
Sasa nimefungua mlango nikakutana na wale vijana wawili.
Ah. Okay.
Nikashtuka. Nikawa nimerudisha mlango nikaufunga.
Mm.
Wakati sasa mimi wazo lilonijia ni kwamba wale vijana watakuwa ni majambazi.
Ah, sawa.
Wamenivizia waje waniteke waninyang'anye na zile pesa.
Ndio.
Wakaendelea kugonga tena. Sasa nikasema kama nilikuwa ni majambazi wangesukuma mlango, ngoja nifungue.
Mhm.
Nikawa nimeufungua mlango, wakaingia. Wameingia mpaka mule ndani, nikarudisha mlango nikafunga, nikaambia wasi, mmeamua kuja kunivamia sasa na pesa zenu mchukue, si ndio?
Mm. Ndio.
Wale vijana wakaniambia hapana. Sisi hatujaja kwa kazi hiyo.
Mhm.
Sisi tumekuja hapa, kuna kitu kimoja unatakiwa ufahamu. Nikamwambia kitu kipi?
Mm.
Wale vijana wakaniambia sisi unavyotuona hapa, sisi ni watoto wako, wewe ndo baba yetu.
Eh.
Sasa mimi nilishangaa kwanza, nikawatizama wale watoto, nikasema mimi sina watoto wenye sura za hivi, au sina watoto wenye umri, hawa ni vijana wakubwa.
Mhm.
Mimi nikamwambia bana, nyinyi acheni utani nyie vijana. Mimi sina watoto kama nyinyi.
Ndio.
Nyinyi umri wenu unaonekana nyinyi ni wakubwa kabisa.
Mhm.
Na watoto ambao mimi nakumbuka mwaka ambao nimezaa na mwanamke wangu,
Ah.
watoto wangu mimi ni wadogo sana. Sasa wakati huo mimi nazungumza, sijui hawa watoto ndo wale watoto wangu ambao ni majini.
Ah, sawa sawa. Wamekuja kwa staili nyingine.
Wakaniambia hauamini kama sisi ni watoto wako?
Mm.
Nikamwambia mimi siamini. Kwa hiyo nahitaji uthibitisho.
Mhm.
Nikamwambia licha uthibitisho, yani uwepo usiwepo, mimi siamini kama nyinyi ni watoto wangu.
Okay.
Wale vijana pale pale walijibadilisha.
Eh.
Wakabadilika pale pale, wakarudia kwenye maumbile yao sasa.
Mhm.
Maumbile yao yale ya kijini.
Mm.
Hapo sasa ndo nikagundua. Mmoja akarudia kwenye umbile lake ile alikuwa na tumbo, maana macho kwenye tumbo hapa.
Mm.
Alafu mwingine yeye alikuwa na mguu mmoja, yani yeye ni mguu mmoja na jicho moja.
Okay.
Sasa nilipowatizama nikakumbuka watoto walisha kunitokea kule. Nikaambia nyinyi mbona mmekuwa hivi? Wale watoto wakaniambia sisi sio binadamu.
Mhm.
Hatukui kibinadamu, sisi tunalelewa na majini, kwa hiyo tunakuwa kijini.
Mm.
Sisi tuna uwezo wa kukua tukawa na miili mikubwa sana, lakini umri kimiaka tukawa ni wadogo sana.
Okay.
Nikamwambia na hapa mmefuata nini? Mmejuaje kama mimi niko huku? Wale watoto wakasema popote unapokwenda sisi tunakuona. Popote pale unapokwenda sisi tunakuona.
Aha.
Nikaambia sawa, ehe, niambieni mama yenu kawatuma mje? Wale watoto wakasema hatujatumwa na mama, tumetumwa na kiongozi.
Ndio. Mm. Kiongozi.
Tuje kushirikiana na wewe, kuna kazi tunatakiwa kuifanya.
Aha. Aha.
Nikamwambia kazi gani tena? Wakati huo mimi nilikuwa nimepewa kazi.
Ndio.
Kazi yangu mimi nilikuwa naendelea nayo.
Mm.
Nikamwambia sasa kazi gani tena ambayo nyinyi mmepewa mje mshirikiane na mimi?
Mhm.
Wale vijana wakawa wamejibadilisha wakarudi kwenye muonekano wa kawaida waliokuja nao.
Mm. Okay, okay. Ah, sawa.
Wale watoto wakaniambia tunatakiwa kuondoka sasa hivi,
Mm.
turudi nyumbani.
Okay.
Wale watoto basi wakawa wamenishika mkono, shika mkono wa kushoto, mwingine akanishika mkono wa kulia. Hapo sasa niko natetemeka, sio kwamba siwaogopi.
Ah.
Hapo sasa nina roho ile ya kibinadamu, ninawaogopa, naongea lakini naogopa, natetemeka.
Ndio.
Tukawa tumepotea pale, tukawa tumetokea nyumbani kwangu sasa Shinyanga pale nilipokuwa nimepanga kwenye ndani ya geti pale, tukawa tumetokea pale.
Ah. Mhm. Okay.
Tumetokea pale, wale watoto wakaniambia sisi tumekufikisha, tunakwenda kufanyaje?
Mm.
Kupumzika, ila kesho tukija tunakuja kwa ajili ya kazi.
Aha. Mm.
Nikawauliza kazi gani? Si mniambie. Wale watoto wakuniambia, wakaniambia wewe mwenyewe utajionea. Pale pale wakapotea.
Eh. Mhm.
Sasa nikafikiria, nikaona huu mtihani huu.
Mm.
Mimi nimepewa kazi, hawa na wenyewe wamepewa kazi na wameagizwa waje washirikiane na mimi, ni ukweli au la? Nika nimefungua mlango, kaingia mpaka sebuleni, nika nimekaa sasa, mawazo ni mengi.
Sawa. Mm. Mhm.
Kati niko pale kwenye mlango wangu wa chumbani, akawa ametokea mmoja kati ya wale Waarabu kwenye mlango, akatokea tu, nikashtuka.
Eh. Ah.
Yule Mwarabu akasogea kwenye kochi nilipokuwa nimekaa, akawa amekaa, ana muonekano wa kawaida kabisa kibinadamu tu.
Eh. Okay.
Akaniambia, wale vijana waliokuja kununua ng'ombe ni watoto wako kabisa, yani hautakiwi kuwakataa.
Mm. Ah.
Nikamwambia hapana, wale sio watoto wangu, wale ni watoto wenu nyinyi.
Mhm.
Mimi siwezi kuwa na watoto majini, mimi ni binadamu. Mimi mtoto wangu ni mmoja tu ambaye ni binadamu.
Okay.
Yule shehe akaniambia hupaswi kukaa na damu yako pale, umefanya mchanganyo.
Ndio.
Ule ni mchanganyiko wa rangi pamoja na damu.
Aha. Ndio.
Wewe ukubali ukatae, wale ni watoto wako tu.
Utake usitake.
Na kazi ambayo nimewapa mimi wale watoto wanatakiwa washirikiane na wewe ufanye nao kazi.
Mm. Mfanye kazi pamoja.
Ukikataa tu kufanya kazi, tunakunyang'anya pesa pamoja na nguvu tunachukua.
Mm. Aha.
Kwa hiyo utakuwa fukara na bado wale watoto wataendelea kukufuata, watakusumbua. Nikaambia basi nimekubali,
Mbona kazi ni nyingi?
msininyanyase. Yaani mimi mwenyewe mpaka nikaa najiuliza hivi, hizi changamoto zinakuja ni kwa sababu gani?
Mambo mbona hayaishi? Eh. Aha.
Ila kuna muda nikaa nikifikiria, naona haya mauzauza mengi yanakuja ni kwa sababu tu ya ni tamaa.
Mm. Ulizoingia.
Ni tamaa. Kwa sababu mimi maisha yangu yote yani tangu nimeanza kutafuta ilikuwa ni tabu, ni shida tu, kila siku ni mikiki mikiki.
Eh.
Hatimaye nimekuja kuingia kwa majini.
Mhm.
Yule shehe akawa ameniambia ukikataa tu tunakufilisi kila kitu.
Ndio.
Sasa wakati niko pale nazungumza naye, shehe akawa amepotea, sijamaliza kuongea, shehe akawa ameondoka.
Aha. Mm.
Nikafungua mlango nikaingia chumbani, nikaa nimelala.
Okay.
Nimelala. Usiku wake sasa wakati nimelala,
Eh.
ikaja kitu kama njozi hivi.
Aha.
Ni kama njozi ikanijia, nikaona kama kuna vijana, kuna watu ambao sikuwaona sura, wanafanya mauaji, wanaua.
Eh. Ndio.
Hapo ni kwenye njozi, wanaua, wanaua watu, wanaua, yani wanawakatakata watu, wananyonga, mara wanawala nyama, yani vile zile ndoto za kutisha zile.
Aha. Kuna njozi hiyo? Mm. Okay.
Nikaa nimeshtuka ndotoni. Sema hii ndoto ina maana gani?
Mm.
Hii ndoto sio kawaida.
Mhm.
Hapa inabidi yule mzee akitokea tu nimwambie.
Mm.
Sasa hiyo siku ikawa imepita, pamekucha asubuhi yake. Yaani ile pamekucha asubuhi tu,
Eh.
wale vijana wakanitokea pale ndani.
Eh, wakaja.
Wale watoto wangu sasa wakaja pale.
Mm.
Walipofika wakaniambia, mzee, muda umefika, twende tukafanya kazi.
Mhm.
Nikaambia, lakini nyinyi hiyo kazi ambayo mmeagizwa Kwa nini hamtaki kuisema? Yule vijana akaniambia, wewe utajionea, tulikwambia.
Ndio.
Twende tukafanye kazi.
Mhm.
Tukawa tumetoka pale.
Mm.
Wakati tumetoka sasa getini ile, tumefungua mlango, wale watoto wao wakawa wamepotea.
Eh.
Mimi nikawa niko peke yangu.
Ah.
Ila wakawa wamenipa direction, unatakiwa tutembee, tunaenda na hii barabara. Yaani wewe tembea.
Okay.
Sasa nikamwambia natembea mpaka wapi? Wakaniambia wewe tembea.
Mm.
Sasa niko natembea njiani.
Mhm.
Niko taratibu mtaani pale pale mtaani kwangu napoishi.
Ndio.
Taratibu. Asubuhi hiyo ghafla kwa nyuma ikaja gari.
Mm. Okay.
Ikaja gari kwa spidi.
Mm.
Ndani alikuwa anaendesha gari mzee mmoja hivi. Alikuwa ni tajiri yule mzee.
Yeah. Okay.
Tajiri.
Mm.
Alikuwa na V8.
V8.
Kafika pale kanikosa kunigonga.
Mm.
Kamefunga breki. Akaanza kunifokea yule mzee.
Mhm.
Sasa ananifokea. Mimi nikaona huyu mzee mbona kanikosea alafu ananifokea.
Eh.
Nikaa nimemfuata. Upande wa kushoto huku sasa.
Sawa.
Yeye amekaa upande wa kulia huku kwenye kiti chake cha. Nikamwambia mzee, vipi mbona unataka kunigonga?
Ndio.
Yule mzee hasa baada ya kujishusha yeye akawa ananifokea.
Ah, sawa.
Umeona?
Mm.
Sasa katika ile hali ya kujibizana na yule mzee akawa amenipanikisha, mimi nikaa nimezunguka nimfuate wapi?
Eh.
Nimfuate kwenye mlango wake kule.
Aha.
Niende nikafungue mlango nimvute nje.
Aha.
Ile nazunguka nafika hivi.
Mm.
Yule mzee ghafla akaanza kujishika kolomeo.
Aka?
Anajishika kolomeo hivi kama vile ama vile anatoa kitu, kama vile anatoa kamba.
Anajishika yeye. Aha.
Anaonekana kama ananyongwa.
Ndio.
Nikasema mzee ana shida gani? Sasa wakati ile natupa jicho kuangalia huku nyuma kwamba huyu mzee ndani humu na nani humu.
Mm. Mhm.
Pengine asije akai hali namtokea mimi nimesimama hapa kuna mtu ndani humu kwenye gari anaona.
Eh.
Ile nachungulia kule nyuma na waona wale watoto wangu wawili wakiwa kwenye ile shepu yao ya ujinini sasa.
Eh. Ah. Okay.
Wanamnyonga yule mzee.
Ah, sawa.
Sasa nikigeuka kuangalia ni asubuhi hiyo, kuna watu washafungua maduka, kila mtu kwenye biashara yake.
Mhm.
Naangalia ile hali vipi? Watu wananiona au naona kila mtu yuko busy na mambo yake.
Mm. Ndio.
Lakini ukitizama kwa wale wapita njia wanaopita na baskeli na nini, ile gari wanaiona.
Mm. Vizuri.
Wanaiona gari. Maana walikuwa wanaigeukia.
Mhm.
Naona kabisa watu wanageuka wanaona ni gari. Lakini sasa mimi
Mhm. Ah, sawa.
hawanioni. Nikaa nimetoka pale mkuku mbio mbio.
Mm.
Nikaa nimerudi mpaka kwangu. Nifika nikafungua geti nikaingia mpaka sebuleni nikakaa. Ile nimekaa sebuleni ghafla watoto hawa hapa wakanitokea wote wawili.
Mm. Wote wawili. Aha.
Mdomoni wamejaa midamu. Nikaambia nyinyi, yaani ndo kazi ambayo mmetumwa hiyo? Wakasema ndio.
Okay.
Nyinyi ni wauaji. Wale watoto wakaniambia mbona kazi ya kawaida tu.
Yeah.
Hii kazi ni ndogo.
Ndio.
Nikaambia nyinyi, mimi siwezi kushirikiana na nyinyi kufanya mauaji. Ni picha gani mnanitengenezea?
Mm.
Mnataka niendelee kutengwa?
Mhm.
Wale watoto wakaniambia hapana.
Mm.
Hatutaki iwe hivyo. Ila baadaye utakuja kujua.
Sawa.
Wale watoto wakawa wamepotea bwana.
Ehe.
Wakaniacha niko pale na kuna kichwa, yani natafakari, yani hao watoto vipi? Mbona kama wanakuja kuniharibia tena?
Mm. Okay.
Basi nikawa niko pale, nimekaa pale. Kesho yake asubuhi, wakati huo usiku uliingia nikawa nimelala. Kesho yake asubuhi walipokucha sasa, alfajiri kama kaa, wale watoto wakatokea, wakanitokea.
Mm. Asubuhi. Mm.
Nimelala chumbani.
Ndio.
Baba wananiita.
Mhm.
Nikawa nimeshtuka. Na mimi nikaitika, kwa sababu ni watoto wangu kweli.
Mm. Sawa.
Nikawa nimeitika. Wakaniambia amka, muda wa kazi umefika. Sasa watoto wao sasa ndo wananipelekesha mimi. Mimi sina sauti.
Ah, sawa. Mm.
Muda wa kazi umefika. Nikawa nimeamka pale. Nikamwambia jamani, mngekuwa mnanipumzisha.
Mm.
Wakaniambia hapana. Nikamwambia lakini kwa nini yule mtu mlimuua?
Mhm.
Mimi sikutaka yule mtu afe. Yule mtu alinikosea mimi, sio nyinyi.
Mm. Sawa.
Wale watoto wakasema mtu anayekukosea wewe katukosea sisi.
Eh, wakasema hivyo.
Mtu anayekukosea wewe katukosea sisi.
Aha.
Sasa kwa nini mmemuua yule mtu? Wale watoto wakaniambia yule mzee alikuwa anakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana mwaka mmoja hapo mbele.
Okay.
Alikuwa anafanya biashara kama yako.
Okay.
Angekuja kukuzidi pesa.
Ah, sawa.
Kwa hiyo sisi na kile kitendo alikuwa anakifanya cha kukufokea pale, sisi roho ilikuwa inatuuma.
Okay.
Kwa nini baba yetu afokewe? Nikamwambia sasa nyinyi, mimi baba yenu tangu lini? Umeona? Nikaanza kuwakana tena wale watoto. Mimi baba yenu tangu lini? Mimi sio baba yenu, mimi sina watoto majini, mimi ni binadamu.
Okay. Aha.
Wale watoto wakasema ukiendelea kutukana, nafikiri unafahamu, wakija wale mashehe kwako wewe ni adhabu.
Okay.
Utapitia adhabu. Utakiwa kuikana damu yako. Basi wale watoto wakawa wamenichukua pale.
Sawa.
Tukawa tumepotea. Hasa wakati tukatokea sehemu moja ni barabarani.
Okay.
Alfajiri hiyo.
Alfajiri.
Ni barabarani. Wale watoto mimi ninapokuwa nikitembea barabarani wao wanakuwa hawako na mimi. Na hiyo ni kwa sababu unajua watu kuna watu wana macho.
Ndio.
Wana macho. Kuna watu wanaitwaga wana macho matatu, jicho la tatu lile la kuona vitu visivyoonekana kawaida.
Okay.
Kwa hiyo ninapokuwa nikitembea na wale watoto pengine walikuwa wanahofia wangeweza kuonekana. Kwa hiyo mimi nilikuwa natembea peke yangu, wao wanajificha.
Hawaonekani yani.
Hawaonekani yani wao.
Okay.
Sasa wakati niko pale tulipotokea tu pale, akawa amepita kijana mmoja anaendesha pikipiki. Yuko spidi sana.
Okay.
Yule kijana amefika mbele kidogo, yule mtoto wangu mimi mwenye macho kwenye tumbo akawa amebadilika, amekuwa na ule muonekano wake wa kijini, akatokea mbele pale barabarani. Yule kijana ni kama alimuona, akafunga breki za ghafla, akawa amedondoka chini.